Iko sawa.
Alright.
Safi, karibu sana Mweshi, na labda tuanze tu moja kwa moja kwa ajili ya time, eh?
Yes.
Jana naona mmetembelea hospitali na pia kuna taarifa tumesoma kwamba kuna shilingi milioni 50 zaidi, sijui ni ya kununua dawa ama ni ya kulipa madeni, kitu kama hicho. Hebu tueleze labda safari yenu ilikuwa inahusu nini jana kwenye hospitali kidogo tu. Sawa Mweshi.
So ni kweli jana tulienda mimi na kamati yangu ya assembly ya health. Tulienda tukazuru Marsabit County Referral Hospital, na hiyo ilikuwa kwa orodha ya vitu yenye tulikuwa tumepanga kwa hii financial year yenye imeisha 2023 2024. So tulienda kwa sababu County Referral inashughulikia watu wengi na ndio ina support hospitali zingine za referral hospitals, sasa kama Moyale na Kalacha na Laisamis, kabla wagonjwa hawajakuwa referred kule down country kwa sababu ya mahitaji, matibabu hapa na hapo.
Naam.
So sisi tuna, kwa sababu hii ni referral hospital, tungetaka kujua ni vipi vinaendelea status haswa, kwa sababu kulikuwa na strike yenye ilikuwa inaendelea. Tulitaka kujua iko aje na wanaendeleaje na tuone kama wako na changamoto fulani, kwa sababu mara mingi tunafanya mikutano na Department of Health wakizuru assembly kwa sababu ya ugavi ya pesa, hiyo budget.
Naam.
So kwa hii financial year 2024 2025 tumeongeza pesa za dawa asilimia milioni 50 kutoka 100 million, milioni 100 ile walipendekeza, tulipeleka mpaka milioni 150. Na pia tukabainisha, tukagawanisha, kwa sababu zamani pale pale tukiwawekea dawa hata kama tuseme ni 90 million na 100 million, na pia haitoshi, hiyo pesa ni kidogo sana, kwa sababu hii ni pesa yenye inasimamia hospitali zote na tuko na facilities za afya 114. So haikuwa ina
Kidogo kidogo, hii 150 million ni ya dawa hospitali zote za kaunti.
za kaunti zote.
Kidogo sana mheshimiwa.
Ni kidogo sana, ni kidogo sana. Tulikuwa tuna ingekuwa inafika kama ingefika 250 million na above, hatukuongea mambo, hatungeongea mambo ya dawa, ati ukosefu wa dawa kwa hizi facilities, lakini hii iliko
Na mbona na mbona isifike hapo? Na mbona isifike 250? Mbona isifike 250?
Kwa sasa sisi tuna deal na ceilings. Mara mingi budget inatengenezwa na pale executive, sasa wana restrict. Sasa ikawa sisi assembly tunaangalia budget, lakini sasa budget inatengenezwa, sio sisi tunatengeneza budget ya county. Budget ya county inatengenezwa kwa executive, kwa pande ya governor. So inakuja sasa hata hiyo kutafuta hiyo 150, hiyo 50 million ilikuwa ni kazi mpaka tutoe kwingine kwa department yetu.
Okay.
Huwezi enda kwa department ingine ukatoe pesa yao, hawa pia wanashikilia, inakuwa sasa ni kazi ngumu. So hata hiyo 50 million ilikuwa sasa tukate budget yetu, na pia tuka department ya health ikawasukuma finance waongezea pesa zingine, kwa sababu hapo Kenya inasumbua ni kitu inaitwa ceiling. Kila mtu hapo awali, hapo February, March kuna county fiscal strategy paper.
Okay.
Hapo sasa, hapo ndio inaamua ceiling ya department zote za county.
Yeah. Labda ili msikilizaji aelewe, ceiling ni isipite kiwango fulani.
Isipite kiwango fulani. Sasa kwa county government, kwa national government, hapo wana deal na ceiling na ikisetiwa, so inakuwa hivyo. Na kwa health, watu wanaweza sema health inachukua pesa mingi, lakini pesa mingi zinaenda kwa salaries. 1.425 billion inaenda kwa salaries ya salaries ya wafanyikazi wa health. So ile inabaki ya development na recurrent inakuwa pesa kidogo.
Ni pesa kiasi gani inabaki ya development kulingana, okay, niko na budget estimate, I don't know ile ambayo mmepitisha ama bado mjapitisha budget.
Budget ishapita.
Labda health ilitengwa pesa ngapi department ama health services yote generally?
Health services ni out of ni kama 2.1 billion.
2.1 billion.
2.1 billion. So out of that 1.4 25 hivyo.
Nimesema
Sasa inabaki tu, tunabaki tu na kama 700 million ya development yote na recurrent ya health. Sasa unaona hiyo ni pesa kidogo. Na pale sasa ndio dawa, ndio renal services iko hapo, ndio lab reagents iko hapo, x-ray iko hapo, bado kuna ujenzi kiasi iko hapo. Alafu program ya public health ni mingi. Sasa tunafaa kuwa na sanitation program, tuko na HIV program. Saa hii mwaka, kutoka hii mwaka kwa for the first time tumeweka cancer program ya screening na awareness na HIV program. So public health yote ziko hapo, nutrition program bado inafaa kuwa hapo. So hiyo pesa ni kidogo. Program zote ya health, alafu tena dawa, alafu tena yao sasa ya matumizi za ofisi, hiyo recurrent inakuwa ni ngumu.
Okay.
So resources ndio inasumbua.
Kwa hivyo changamoto kubwa ni hiyo resources ulivyosema.
County resources.
Sasa basi
Yes, resources, lakini kwanza ninafaa kuguzia hata kama resources inasumbua sisi venye inatusumbua sisi kama leaders, penye tunasisitiza sana leo asubuhi, kenye nasisitiza sana, hata ile pesa unaweka bado inaenda, zingine inaenda into corrupt deals, dawa hazinunuliwi vile zinatakikana na maybe hawanunui penye inatakikana, so corruption pia inasumbua sisi. So sisi kama maybe ningeguzia changamoto za health ya county ya Marsabit ni hiyo dawa na ni ambulance na ambulance services na pia staffing ya idadi ya wafanyikazi kwa health centers. Wafanyikazi wana concentrate kwa hospitals, big hospitals, hizi referral hospitals level 4, hawataki kwenda mashinani. So kuna overstaffing kwa sehemu zingine, yet mashinani hawana watu, hawapati huduma kwa sababu hakuna wafanyikazi wa afya, wauguzi na madaktari.
Okay. Naam, kidogo mheshimiwa, kuna kitu maelezo tu nielewe vizuri. Deni labda deni tunadaiwa pesa ngapi ya hospitali, I mean ya dawa? KEMSA inadai county pesa ngapi ya dawa?
KEMSA saa hii inatudai for about 43 44 million, lakini sisi tumesukuma hiyo deni kwa sababu for the last 2 years tangu tumeingia hii assembly, mimi niko na background ya health kwa sababu nilifanya kazi Kenyatta National Hospital, naelewa hii yote kabla sijafika Marsabit County Assembly.
Naam.
So sisi shida yetu kwa sasa tangu tumeingia ni tulipata deni ya KEMSA ya 36 million kwa hiyo 2022 2023 financial year. By the time tunaweka budget, tunapitisha hiyo budget yenye tulipata, then dawa ikanunuliwa mara mbili, ikabaki balance kidogo, wakaenda ku procure kwa private facility hapo, hata haikuwa na capacity hiyo capacity haina, yani ile, so kulikuwa na issue because hiyo pharmacy inaitwa Ali Pharmacy iko hapo Isiolo, na mimi siogopi kutaja hapo na hapo, lakini ikawa dawa ilinunuliwa less kwa hiyo 24 million. Hiyo pending bill ikalipwa last year, na hiyo deni ya KEMSA ikachota hiyo pesa ya last financial year, the other previous financial year, last financial year 2020 yenye imeisha 2023 2024, tukarudisha hiyo budget because of hiyo issue yenye walifanyika, tukarudisha budget chini ndio kidogo tusukume maneno isiende mrama. So wakalipa hiyo deni ya KEMSA yenye walinunua July, before July last year. Ikawa sasa tukaweka deni ya karibu 44 million, lakini hii tumesukuma kwa pending bill kwa sababu saa hii
Lakini deni hii deni mbona ipungui? Maanake muliingia ikiwa umesema ilikuwa 30 something.
Sasa kama maybe ningehamasisha kidogo, tukinunua dawa KEMSA tunanunua na hiyo pesa yenye, yani hiyo proportion dawa yenye imekuwa ordered, hiyo order tuseme kama inabeba 40 million, tunalipa ile deni ya kwanza ndio tuweke hii deni ya 40.
Okay.
Walikuwa nasukuma tu, lakini sasa ndio tu break hiyo cycle, ndio tusikuwe na deni na hii 150 million inunue dawa kama mara tatu ama nne. Tumesukuma pending bill ya KEMSA ya 44 million kwa pending bill pande executive, kwa sababu hii kamati ya kuna kamati ya pending bill ilitengenezwa na mimi bado ni mmoja wao, na tulifikiria Tusukume hiyo kwa pending bill yenye tumeweka budget ya 700 million. County Assembly of Marsabit wameshinikiza pending bill ilipwe 700 million kwa hii budget yenye tumepitisha juzi. Sasa hii ya KEMSA pia tumesukuma ilipwe pande hiyo, ndio itutoe pressure ya department kununua dawa. Because tuseme kama tutatoa kwa hii 150 million yenye tushaweka, tukitoa 40 wanabaki na 90 or no, 104 million. 104 million bado haita leta nini mabadiliko mapya kwa sababu haitatosha bado. Tunahitaji kama 250 million ndio hospitali zikuwe na dawa all year round kutoka tuseme July, August to the following year June.
Na kidogo kuna kitu umetaja kwamba dawa zilinunuliwa katika, umesema ni shirika moja ama kampuni sio la kibinafsi.
Ni kampuni kwa sababu hapo hii county hata kama pesa haitoshi, kuna shida ya corruption. Unajua hakuna haja
Kupaka mafuta.
tuogope kuongea ama tukose kuongea kwa sababu hata ile pesa tunaweka sisi kama, kwa sababu kazi yetu ni oversight na representation kama leaders. Hakuna vile tunaweka pesa na pesa haifiki pahali ama haifanyi ile kazi inafaa kuifanyia nayo. Yaani we need to the money yenye inawekwa lazima inunue dawa ama inunue reagents ama isaidie hapo na hapo ama inunue machine ama service machines. Sasa sisi hakuna vile mimi kama chair health kwa County Assembly of Marsabit na together with our leaders, yani the rest of the county assembly members. Sasa shida yetu ni hatupati dawa. Kwa nini watu wetu hatupati dawa, hawapati dawa na yet tunaweka pesa? So kuna pesa inavuja, kuna corruption.
Ndio swali hilo sasa.
So unaenda unasikizana na kampuni fulani hata hawana capacity, ndio wanaenda kununua dawa. Na kama ni hiyo Adi Pharmacy iliweka nini, inafaa hata kukuwa investigated. Kama kungekuwa na mtu anatokezea ama sisi to influence it, you should have value for money. Hakuna mtu anapewa tender ya 24 million alafu ana supply dawa hata haitoshi hiyo pesa.
Na baada ya nyinyi kugundua hilo
Na pesa ishaenda, na hii ni pesa ya taxpayers money.
kidogo mheshimiwa, baada ya nyinyi kugundua hilo swala la ufisadi, mlimuita waziri bungeni, waziri wa afya kumuuliza?
Tulisukuma sana mimi kama chair health and I'm on air na without fear or favor. Sisi tuliwaambia hata wasilipe. Tuliita hiyo kamati ya Department ya Health tukaambiwa wasilipe hiyo kampuni mpaka tupate go ahead ya kwamba kuna committee ilikuwa ina receive hizo dawa hiyo nini. KEMSA haina shida. KEMSA everything is straightforward. Lakini ukirudi tena kwa kampuni za kibinafsi hapo kuna kucollude. Okay? Pesa ina change hands hapo kiasi. Mnasikizana sijui nini, mnajua ile corrupt deals. So sisi tuliwaambia wasilipe, tukastukia tu wamelipa 20 November last year ndio walilipwa hiyo 24 million. Na ikakuwa hivyo na tukabaki hatuna dawa. So corruption iko kwa health na corruption iko kwa hii county, corruption iko mingi sana. Na hiyo inafaa idara yenye inasimamia waishughulikie kabisa.
Basi nahisi kwamba mtaraise pia mlifaa kusukuma kwa EACC basi kama mnahisi kwamba kuna ufisadi mheshimiwa, manake pia mkinyamaza pia tena sidhani kama tumesaidiana.
So tutashinikiza ikuwe investigated because kuna idara ya upelelezi na kuna idara ya EACC inafaa kusimamia corruption kwa hizi, sio hasa county of Marsabit na kila county. Na maybe hiyo bado iko kwa, mimi sijaenda kwa department ya upelelezi, lakini maybe iko kwa orodha ya hawa, sijui sasa.
Lakini kama hawajaambiwa watajuaje?
Lakini hiyo ilifanyika corruption. Kwa hiyo kununua dawa ilikuwa shida kabisa. Na hiyo ni moja wao because juzi kulikuwa na case, there's a lot of outcry. Hakuna madawa. Sehemu zingine za North Horr, kama mi naweza ipatia kama example, watu wanakufa na snake bite.
Yes.
Hakuna antivenom. Watu wetu wanalia. Hata zile scorpion yenye ilikuwa haiko inadhuru watu, Watu wanakufa na scorpion bites, watu wanakufa na snake bites. Hakuna first aid. Unaona? Sisi inatuuma kama leaders kwa sababu tunaweka pesa na hakuna dawa mashinani.
Na mheshimiwa, umesema vizuri kwamba umekiri kwamba kuna ufisadi mwingi kwenye jimbo. Huyu waziri wa afya, nafikiri mko na uwezo wa kumtimua.
Sahi kuna check up. Unajua sasa mimi siwezi nini kwa sababu waziri wa afya yeye sio accounting officer.
Yes, kuna CEO.
Unajua sasa she's a policy formulation person, anasimamia. Mimi sija sema she's corrupt or he's corrupt. Lakini shida ni shida tu iko tu pahali because wale wenye wanalipa nini ama wanasukuma pesa zilipwe ama pesa ziende huku na huku, sio waziri, ni accounting officers. Na sijui kama nyinyi kama kampuni mshajua kuna check up. Kuna jana governor alifanya reshuffle.
Ya baraza la mawaziri?
Yes.
Asijapata taarifa hiyo kivyangu. Sijui walifanya kuagiza.
CC ya health amepelekwa water, CC ya water amepelekwa health. Na mimi kama Mheshimiwa Adhi kama chair health, hiyo pia sijafurahia hata kidogo. Sijafurahia hata hiyo check up kwa sababu sisi hapo hatujastaki waziri wa health, unaona? Na hiyo pia, na huyu waziri ameletwa, sisi hata hatuna, sina faith nao. Sababu huyu ni mtu alikuwa amemaliza finance, wamekuwa na issues na finance, okay? Amepelekwa idara ya water, akiletwa health, na health tayari iko na changamoto hapo. Governor sidhani kama amefanya uamuzi nzuri. Kama ningezungulizwa kama mtu kama chair health, hapa sio uamuzi mzuri.
Kwa hivyo kurecycle.
Yule wa health alikuwa anang'ang'ana sana. Huyu Mrs. Galma alikuwa anang'ang'ana sana. Hata kama kuna challenges alikuwa anang'ang'ana sana. Hata hiyo kama hiyo story ya dawa, yeye mwenyewe alipendekeza isilipwe. So ililipwa kama hana habari. Ililipwa kama hana habari. So kuna watu tu huku nyuma wanafanya vitu vile wanajisikia.
Okay.
So na kuleta mtu wa mwenye alikuwa na dosari mingi. Na mimi kama ningeguzia, sisi kama assembly tunajua shida yote ni finance. Wanang'ang'ana, hawa wanang'ang'ana, wanasukuma vouchers za ulikuwa unajua watu wa health, madaktari juzi waligoma kwa sababu ya statutory deductions, pesa zao inakatwa, haijulikani inaenda wapi, salary, mshahara yao inachelewa. Wako na mshahara ya November last year hawajalipwa kaunti mzima, pesa yao haijulikani half a billion imeenda wapi. Unaona? Sasa shida yote kwanza ya hii kaunti ya Marsabit iko kwa idara ya finance. Sasa kama wanatuletea mtu mwenye alikuwa ameturudisha nyuma hapo awali, wanaleta kwa health, ndio afanye nini? Ndio apeleke health iende vibaya hata kuliko venye ilikuwa.
Kwa hivyo kwa ufupi ama kwa maneno mengine unahisi kwamba gavana mwenyewe pia amezembea na ni
Amezembea kuleta Mr. Malicha health. Mimi nitasema this morning, kuleta Mr. Malicha kwa health hapo amefanya vibaya, amefanya makosa sana, kwa sababu mtu alikuwa na dosari, alikuwa pesa za kasho, as we speak, kasho wa Marsabit, mtu ana earn 9,000, na wengine wanafanya kazi za hospitali kuosha damu kwa maternity everywhere, kwa casualty, pesa zao karibu 60 million imeenda for the last 2 years. 60 million ya casuals, wamama wenye wamevunjika mgongo kufanya kazi za nini idara tofauti tofauti. Ilikuwa kwa nini yake, kwa hii current finance minister. Haya, pesa zote ako na legacy pending bills. Hii pending bills tunang'ang'ana nao yote ilikuwa tu his own making. Sasa sisi kama department ya ama committee ya health, even the Department of Health, I'm sure they are not happy with him being brought. We have no problem with the reshuffle kwa sababu chief officer of health amepeleka agriculture, Okay? Chief officer ya agriculture ameletwa kwetu. Sisi hatuna shida na chief officer swap. We even happy for some reasons. Ni mzuri huyu wa health ameenda agriculture, lakini huyu mwenye ameletwa Minister of Water, the CEC for water outgoing, kuletwa health ilikuwa ni makosa. Na kama governor ananisikiza saa hii, ajue alifanya makosa.
Na
Anatuumiza kabisa kama sisi. Health itakuwa itaumia zaidi. Na tulikuwa tunang'ang'ana the last 2 years kuleta mabadiliko, hapo wameturudisha nyuma.
Na maybe unahisi kama gavana anapaswa kufanya mabadiliko katika baraza lake, kuweza hata kuvunjilia mbali na hata kuwafuta baadhi ya mawaziri?
Mimi nitaongea juu ya health kwa sababu mimi as assembly nominated member of County Assembly of Marsabit, niko kwa committee ya health, niko kwa committee ya agriculture, livestock and fisheries, niko kwa the same committee bado inasimamia lands, urban, energy and urban development. Ninaweza ongea tu juu ya hii idara tatu. Kwa sababu kwa health, kwa leo tunazungumza mambo ya health.
Umezungumza.
Tumekuwa na issues kwa sababu ya accounting officer ya health.
Umemzungumzia kuhusiana na
Huyu mwenye amepelekwa agriculture.
Umezungumza kuhusiana na huyu ambaye ameweza kuletwa, unasema kwamba kidogo ataweza hata kufanya mambo yanazorota zaidi. Ndio nauliza, je,
Hawezi leta mabadiliko? Huyu ataturudisha nyuma.
ni mtu ambaye maybe anapaswa kuondolewa kabisa ama hata kutimuliwa?
Sijui kama ataweza, hata angekuwa ameondolewa kabisa. Huyu alikuwa ametumaliza hata finance, yeye ndo ameleta shida mingi za county of Marsabit, ilikuwa shida ya finance.
Okay, mheshimiwa, kidogo nikurudishe nyuma nielewe.
Sasa yeye alifanya mabadiliko hapo awali, akaleta mwingine Mr. Kanano. But sisi tunafikiria Malita ndio shida zetu zote. Sasa yeye amepelekwa water, akitaka amsimamishe kazi is his own discretion.
Alright.
Akiona kwa sababu this is a political seat. Okay? Lakini kama mtu afanye kazi kuletwa health, apeleke docket ingine lakini asiletwe health.
Alright, mheshimiwa. Kuna swala pia nimesikia kwa taarifa zetu asubuhi, mlizungumzia mambo ya ambulance. Ambulance mambo yake mlisemaje? Maanake ni kama kuna shida nyingi sana.
Ambulance tuliweka, mimi mwenyewe nilisimamia the previous financial year of 2023 to 2023, walitaka, they wanted to hire ambulance. The executive wanted to hire ambulance at 1.2 million a month. Tuseme,
1.2 million.
yes, yeah, 48 million they wanted to hire only 4 ambulances in a year. 1.4, 1.2 million in a year. Na tuseme, no, it's not like that. They wanted the whole 48 million, na sisi tukasema tununue because it's cheaper to buy than to hire.
Yes, mbona isinunuliwe by the way?
Sasa sisi tuliweka hiyo budget, imekanyangiwa, imekanyangia, bureaucracy up down, up down, up down. So 2 weeks ago we had to call the chief officer during the previous budget, precisely on 14th of June. Tulimuuliza wapi ambulance, akasema shida ni issues of confirmation of the contractors' details, contractors' bank accounts, na hii ambulance ingekuja last year. So imevuta mpaka saa hii, lakini ilikuwa ready. Hizi vitu ndo zenye tunapigania because saa hii as we speak, county ni vast. Uta rescue aje mama mwenye ako deep in edges of Golbo, ama ako Ileret, ama ako Oltorot na hakuna ambulance?
Tuko na ambulance ngapi Marsabit?
Ambulance zenye ziko on the road ni tano, ni kama tano. Na kila ward, to have 20 wards, kila ward inafaa kuwa na ambulance.
Naam, moja moja.
Okay? Sasa tulisukuma budget ya ambulance, hiyo budget imejivuta, hawatoi, hawafanyi nini. Tuko na miaka 2 au 4. Kama ingekuwa imetokea, tungekuwa na at least new ambulance every sub county. And we need to be fair. So hiyo 4 ambulance, moja ingeenda Moyale sub county, moja ingeende North Horr sub county, na moja iende Laisamis, ingine baki referral. So emergency services zinatusumbua, dawa zinatusumbua. Tunajaribu kutatua kwa kila namna. Hapa tukisukuma pesa tena kwa executive finance hawafanyi vitu zao, accounting officer hafanyi kazi yake, hata hakuwa anapatikana.
Naam, na
Hapatikani kwa ofisi, hafanyi kazi zake. Sasa hata tuni afueni ameondoka, lakini sasa kuletewa CEC mwenye at least the CEC was the former CEC, outgoing CEC, Ms. Galmo, she was trying to do her best despite the challenges ya finance na accounting officer. Tukiletewa mwingine sasa, mimi sioni kama tutasaidiana,
Inakuwa majanga zaidi. Na hebu kidogo
itakuwa changamoto zaidi.
tuzungumzie mambo ya
Na kama gavana ananisikiza hii asubuhi, ajue sisi kamati ya health, mimi kama chair health hapo hajafanya vizuri, ampeleka kwingine, lakini asituletee huyu waziri.
Na mheshimiwa, manake ni kama kamati yako imekasirika sana gavana na MCAs baadhi yao. Mbona msifanye ile kitu basi? Mko na haki kumuondoa gavana sasa.
Sasa kama gavana hatusikizi, tutafanya, unajua sasa hii ni siasa.
Mumuimpeach, mko na nguvu kama MCAs kumuondoa.
Sisi health ni kila kitu, na mtu asicheze na department yote, acheze na water maybe tuseme, acheze, siwezi sema huku pia maybe, lakini I'm just trying na sisitiza ya kwamba health sio department ya kuchezea, kwa sababu ni afya ya mtu. Okay, health sio kitu ya kuchezea, sio department ya kuchezea, because we are dealing with lives of people, okay, not lives of animals. Hata animals iko na animal rights. Sisi hatuwezi taka docket yenye inachezewa. Sasa tuseme kama hata tusikiza, kwa sababu ni tuta protest. We are protesting, I'm even protesting even now. Arudishe waziri huyu kwingine, lakini akitaka kumpeleka kwingine sawa, lakini sio asitulete kwa health.
Okay, asante sana mheshimiwa.
Arudishe Mrs. Galmo, huyo abaki penye yako, ama ampeleke kwingine,
Ama muondoe kabisa.
ama muondoe kabisa kama hafai.
Aya, sawa. Hebu kidogo mambo ya interns. Interns pia madaktari wanalia sana. Mambo yao imewafikia kilio chao. Wamekuwa wakitusumbua hapa kila siku. Mambo mengi. Hebu unachota ya kusema kuhusu interns doctors?
Interns ya County of Marsabit,
Yes.
hapo interns wako department, wako kwa idara ya education.
Wale interns wa afya.
Wa afya ya wote wako kwa idara ya education.
Madaktari.
Interns wote tuseme animal health, afya, walimu, tuseme ECD teachers, nutritionist, chas, wako wengi, idara mbalimbali, Health records, biomedical, wote wako kwa youth and sports.
Wako under education. Okay. Okay, sawa.
So mwenye anafaa kuongea zaidi juu ya interns ni chair education na CC na education na hiyo department.
All right.
Lakini kama mimi kama leader, kama ningegusia hapo pia ni makosa, because hawa watu walikuwa na budget ya 2023 2022, 2022 2023, 2023 2024. Hiyo pesa yao yote ikiunganishwa ni 128 million. Na hii pesa ni awards, sio executive. Ni elected MCAs waliweka pesa ya ward yao. Okay? Proportion ya ward yao. Yani pesa ya ward yao ndio wametenga isaidie interns ya ward yao. Hapo kukuja kucheza, hiyo ni mchezo mbaya sana, hiyo sio mzuri hata kidogo. Na hii shida yote bado ni executive na finance ndio shida. Because hiyo pesa ilibajetiwa, pesa ya interns iko wapi?
All right.
This morning pesa yao ya last year iko wapi? Walilipwa mwezi 2. Hao watoto wamefanya kazi, hawana ajira, eh? Ni graduates.
Ni miezi mingapi?
Mi najua wengine walikuwa wamemaliza 2018.
Kulingana na taarifa uliyopata ni miezi mingapi wanadai? Manake msemaji wa serikali
Wanadai miezi mingi sana. Walipewa hizo mabarua 2023 September. September 2023 ndio wameambiwa endeni mfanye kazi kwa kila department.
kulingana na msemaji wa serikali alisema ni miezi miwili peke yake wanadai serikali. 2 months only.
Hakuna, hao watoto walilipwa mwezi 2 out of all those months.
Hivyo ndiyo alisema.
Na sasa county assembly, hizi elected leaders, hawa elected leaders hawajatenga pesa hii financial year, because hata ile pesa yenye iliwekwa haijatumika kwa venye inafaa kwenda. So hii 2024 2025 hakuna shilingi, hakuna MCA ameweka pesa ya intern, because hizo zingine ziko wapi? And this is
Na
Aya.
corruption. Where is their money? Pesa yao iko wapi?
Executive department ya finance hasa wamepeleka pesa ya interns wapi? Governor mwenyewe anafaa, he is responsible. Where did he take interns money? Yeah. Hii ni corruption.
Na pia
Inafaa kufuatiliwa kabisa.
Alright. Na pia kuna hawa wahudumu wa kujitolea, especially wale ambao waliweza kujitolea kipindi cha COVID-19, wamekuwa wakilalamika sana. Mambo yao yamefika wapi?
Gani sasa hii ya juzi ya kuandikwa kazi?
Ama taarifa hiyo hujapata? Kuna baadhi ya wafanyakazi wa afya wanasema kwamba walikuwa wameahidiwa kwamba wangeajiriwa, walijitolea wakati wa COVID-19 kusaidia madaktari. Walipitia changamoto kubwa sana, wakasema kwamba okay, walikuwa wameahidiwa kwamba wataajiriwa kazi baada ya hiyo janga, lakini hadi sasa bado wanaselelea kwenye matatizo.
Yeah, kuna hiyo case pia kwa sababu kazi ya county ama county yoyote nchini Kenya wenye wanasimamia ni Public Service Board. Kuna outcry kwa sababu watu walikuwa wamefanya volunteering na hiyo, lakini sasa kwa sasa sitaweza kucomment because hatuna list ya wenye waliandikwa.
Okay. All right.
Kuna outcry, baadhi za watu wanasema ni ya kaunti ya nje, na kama ni hivyo kuna proportion ya watu wa nje pia.
Asante.
Board inafaa kuandika percentage fulani ya watu wa nje, hawafai kupeleka hiyo asilimia percentage.
Thank you.
Locals wanafaa kufaidika kuliko kaunti zingine jirani. So lakini as I speak sina list ya board, na hiyo bado kama tunakaa kama committee tutafikiria ni nini tutafuatilia, hiyo pia tutachunguza, lakini kwa sasa siwezi comment mambo mengi juu ya hiyo.
Asante mheshimiwa. Lakini kuna swali moja nataka ucomment sasa. Juzi tumeona ripoti moja imesema kwamba nyinyi MCAs mlitumia 23 million kutembea tu Kenya hii, domestic travels. Mheshimiwa, mlienda wapi kufanya nini 23 million mkatumia?
Mimi kama ilikuwa kwa media siwezi kwa sababu assembly sisi tuko na budget yetu. Tuko na budget yetu, mwenye anafaa kuanza hiyo sio mimi, ni watu wa assembly.
Lakini mlienda wapi?
Okay? Sio, siwezi comment kwa sababu sisi kama assembly tuko na ceiling yetu.
Okay.
Hatutumii pesa ya county ya executive, okay, tuko na budget yetu. Na kama tumetembea hiyo ni capacity building, kwa sababu sisi kama legislatures tunafaa wengine wetu wengi sio wenye waliandikwa ama wengi ni first term MCAs. Okay?
Okay.
Kutoka different backgrounds. So kama ni travel, sio travel, hizo ni workshops, capacity building, but sitaweza kusema ni hii na hii kiasi kwa sababu sio, I'm not the responsible person to talk about that today, this morning.
Umesema nani anafaa kuongea kuhusu hiyo? Clerk ama nani?
Sio mimi tafadhali, kwa sababu mimi kama MCA, okay, moja wao wa legislatures, tuko na tofauti, tuko na speaker, tuko na clerk, okay?
Nani anafaa kuongea kuhusu hiyo?
I'm not spokesperson for the nini, lakini kama ni leadership, kama kamati yangu ya health na agriculture ama nini, naweza ongea juu yake, lakini hiyo siwezi guzia.
All right. All right.
But hiyo 23 million sio kutembea, it was quoted wrongly. Hiyo ni capacity building za workshops. Sisi hatutembei Kenya. Hatujawahi tembea Kenya kuzuru tu kutembea.
Hiyo capacity building basi ni pesa ngapi ilitumika?
Siwezi sema ni hii figure ama ni hiyo figure.
Ama mlienda wapi? Ni kaunti zipi mlitembea basi? Ama hiyo capacity building. Unajua msikilizaji angependa kujua walienda wapi.
Sisi tunakuanga na workshops outside Marsabit. Okay?
Kwa mfano mlienda wapi?
Lakini this morning siwezi sema hii na hii. Nitaongea juu ya kazi yetu ya oversight, lakini sita nini, but kenye mimi nasema assembly haiombi pesa executive, budget yetu inakuja kando.
Okay. Yes, I know.
Na budget yetu sio mingi. Kutoka salaries kila kitu the whole year.
Yenyu ni ngapi?
Budget yetu sio mingi. Haikaribia hata 1 billion budget ya assembly.
Haya. Sawa, nilikuwa naangalia County Assembly kulingana na kitabu ambacho niko nacho hapa hivi ni kwamba yenyu ni karibia 700 million.
Sisi ni 700 million na hiyo ni staff yote, the whole of assembly, everything. Na bado assembly kuna projects za kujenga wards za maofisi za elected MCAs.
Mishahara na kadhalika.
Okay? Project zote ziko hapo, salaries yote ya sio ya MCAs peke yake, tuko na staffs wengi ziko hapo, recurrent iko hapo.
Na sisi vitu zetu ziko straight, okay? Na pesa zetu bado ni kidogo na bado tunafanya kila kitu, we are independent. Na inafaa kuwa hivyo. Otherwise sasa hakuna vile members if they are not comfortable hata fanya hata hiyo kwa kazi ya oversight. But now assembly yote unaona ni hata itoshei department moja ya executive. Kuna department ziko na agriculture iko na karibu 1 billion. Health iko na 2.2, 2.1 billion. Unaona?
Nilikuwa naangalia development ambayo nyinyi mnafaa kufanya kama county assembly. Ni umesema kutengeneza ofisi za wadi, lakini hizo ofisi za wadi tangu 2013 mpaka leo hakuna ofisi za wadi imeundwa, mheshimiwa.
Ofisi za wadi zote mingi ziko zimejengwa.
Sasa basi
Ile ward yenye haina ofisi ni moja mbili peke yake.
Lakini bado walitengewa.
Kutoka Ileret, every ward karibu zote zote sahii iko na ofisi za wadi zimejengwa vizuri na ziko furnished.
Alright.
Mnafaa kuzuru muone kiasi.
Because
Maybe moja mbili ndio mimi yenye najua hata ni kama moja. Zote ziko nazo.
Lakini kulingana na kazi ambayo inafanya pesa hizo ni kwamba kujingi tu ni kujenga ofisi hizo hadi miaka ya leo. Lakini hapana neno mheshimiwa, aisee, nashukuru sana kutenga muda kusema na sisi. Labda kuna kitu labda ungetaka kumalizia?
Mimi kama parting shot, kama conclusion kenye mimi nasema, sisi tuna approach hizo budget tunaletewa, tukisema hii inafaa kwenda kule kwa sababu ya priorities every year, lakini zile pesa tunatenga zinafaa kufanya ile kazi tumeipangia. Sasa tunafaa, mimi kenye nashinikiza leo, corruption iangalie, kwa sababu county inarudishwa nyuma na corruption.
Okay.
Sisi tunapata close to 10 billion hii county in a year, na hakuna development on the ground kwa sababu ya corruption na kila idara. Sasa ninge at least to focus kama tunaweza pigania hii corruption ishe county, na ndio inasumbua county mzima Kenya. Sasa watoto wetu wako kwa barabara, wanaumizwa, wanakufa, wanaumia kwa sababu ya kupigania rights ndio wapate ajira na pia watu waishi vizuri. Sasa kama hii county iko serious, kama governor ako serious na watu wake na waziri wake wapigane na corruption, vitu zifanyike vile zinafaa kufanyika.
Alright.
Hivyo tu ndio naweza sema.
Nashukuru sana mheshimiwa.
Asante pia.
Alright, msikilizaji, huyo amekuwa ni Mheshimiwa Bi Adhi Bino ambaye ni mwenyekiti wa kamati ya afya bunge ninio katika bunge la kaunti. Na umesikia amesema yake. Msema apendezi kabisa na mambo yanaendelea. Wewe unapendezwa na mambo yanaendelea?
Gavana. Mimi sitoi maoni lakini anasema gavana anapaswa kufanya kazi jamani.
Sawa.
In short, vile ambavyo nimemsikiza, analaumu gavana sana.
Yes.
Alikuwa anasema kwamba gavana ametulia, hawasikizi and all that. Na huyu waziri ambaye ameletwa katika upande wa afya amezungushwa sana jamani.
Baadhi amezungushwa.
Amezungushwa sana.
Anaitwa Boru, Malicha Boru.
Malicha Boru huyu amezunguka sana.
Alikuwa finance, ametoka finance ameenda water.
Na unakumbuka pia wakati alitoka finance pia kulikuwa na kitu kiliendelea. Akatolewa finance. Sasa ndo huyu tena ameletwa kwenye sekta ya afya. But anyway, tutaona vile ambavyo itakuwa because
Ama wangesema ile ya don't dissolve, don't reshuffle.
Dissolve.
We.
Hata gavana pia hata yeye Gen Z wa Marsabit amkeni. But I think gavana anapaswa kuangazia baraza lake la mawaziri.
Karo.